Hivi ndio tunamaliza warsha yetu hii, mkutano ambao kwamba umefanyika hapa kaunti ya Garissa, mkutano wa siku mbili, warsha ambayo imekusanya viongozi wa tabaka mbalimbali, mashekhe kutoka sehemu mbalimbali, mashekhe wa Lamu wako hapa, wa Garissa, wa Mandera, Kilifi, Tana River, mashekhe wa Nairobi, Mombasa na Kwale kadhalika. Yaliyozungumzwa ni mengi, ni mengi yaliyozungumzwa ya faida, yote ni mambo ya kuchangia kupeleka nchi yetu mbele. Na umefunguliwa mkutano huu na umefungwa na mheshimiwa wa gavana wa Garissa. Alhamdulillah. Kitu cha kwanza mimi nataka kukuuliza wewe mwenzangu ambao kwamba unasafiri sehemu mbalimbali, unaposafiri sehemu ambapo kwamba wewe ni mgeni kabisa, kitu gani ambacho kwamba unatafuta kwanza? Mimi huwa natafuta nyumba ya Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu niwe na mawasiliano na Mola wangu wakati wote. La pili, huwa natafuta wenyeji, natafuta mwenyeji rafiki. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye atakuwa nikipata matatizo basi nawasiliana naye anitatulie hili na lile. Alhamdulillah, wenyeji wetu hapa umekuwa kwanza ni mheshimiwa gavana wa kaunti hii ya Garissa, Mheshimiwa Nadhif Adam Jama. Yeye ndio mwenyeji hasa. Kwa hivyo tukapata wenyeji mzuri. Pili, nikatafuta rafiki, natafuta rafiki ambaye ni saizi yangu hapa, atanitembeza hapa na pale. Nikapata kijana, basi akawa ananitembeza Garissa mzima, nikaitembea. Sehemu ambayo kwamba nimekuwa na shauki nayo kubwa kabisa nione ni Garissa University. Kafika Garissa University hapa unavyoiona. Nafikiri nikitaja Garissa University kwa Wakenya bado ni donda ambalo kwamba halijapoa hii, kwa sababu ya mikasa, misiba ambayo kwamba imepatikana hapa, lakini yote yanamwelea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atulipe vizuri. Pia sikupoteza nafasi katika warsha hii, nikampata jamaa yangu, rafiki yangu County Commissioner wa Garissa Bwana Muhammad Ramadhani Mwabuzo. Huyu ni mtu wa nyumbani kabisa. Basi nikaona nibadilishane naye mawasiliano hapa, nipige naye picha, nifurahike pamoja naye. Kwa hivyo sio ugeni sisi tunapotembea. Mengi yamezungumzwa hapa, lakini tu niseme kwamba yote yanachangia kuendelezesha nchi yetu ya Kenya iende mbele, na sisi wenyewe kuweza kupata fasaha, kupata fursa ya kuweza kutembea kuangalia nchi yetu. Mwenyezi Mungu inshallah tuwezeshe, kama tulivyokuja salama turudi salama. Salamu alaikum